Kaka, nilikuwa naomba pesa ya mahitaji ya leo. Nyamokela, hakika wewe ndo mwanaume wa maisha yangu. Hata itokee niende mbali kiasi gani, bado nitarudi kwako. Penzi lako limenifanya nijione bora kati ya walio bora. Penzi lako limenifanya nione dunia yetu wenyewe, dunia iliyojaa upendo wa dhati. Penzi lako limenifanya nijione malkia katika himaya yako tukufu. Nyamkela, umenifunga kwa mahaba mazito na matamu nisiyoweza kuyakinai. Nyamokela, umekuwa fundi seremala hodari kwangu. Hakika unajua kutumia msumari wako vyema kugongelea kwenye maungo yangu.
Kuna kitu ambacho niliwahi kutamani sana toka nikiwa mdogo. Nilitamani kuwa na mtu ambaye ninampenda kutoka moyoni. Nilitamani kuwa na mwanamke ambaye atanivutia, mwanamke ambaye atakuwa saizi yangu, mwanamke ambaye atakuwa na upendo wa dhati kwangu. Nimewahi kukutana na wasichana wengi sana, pengine ni wazuri hata kuliko wewe, lakini naomba tuliache hilo, tusilizungumzie sana. Nilitamani ujue jinsi moyo wangu unavyojisikia. Nilitamani ujue hisia za moyo wangu zikoje. Unaweza ukahisi kama vile ni masihara, pengine ukahisi kama vile nakutania, lakini kiukweli toka nimeanza kukuona, toka nimeanza kukuzoea, umekuwa ukiuvutia sana moyo wangu. Sijui hata namna ya kusema ili mradi uweze kunielewa, ambayo pengine yatakufanya uridhike na uniamini. Natamani sana kupata nafasi yako. Natamani niwe karibu yako zaidi. Natamani nikuonyeshe kile kitu ambacho moyo wangu umehifadhi kwa ajili yako. Ninakuomba unielewe, kwa sababu najua pengine unaweza kuwa umepitia magumu sana katika mapenzi, pengine ukawa huna imani tena katika mapenzi.
Wewe Nyamokela. Nyamokela.
We vipi?
Vipi mimi wewe? Naona umechoka sana. Pole.
Wanapata tabu sana wauza shanga, wanapata shida, wanapata tabu, muuza shanga.
Sasa hivi ndio sitaki kabisa mazoea na wewe. Mimi siwezi kuwa karibu na wauaji. Hivi kile kitendo kilichotokea kweli ulikiona ni kitendo cha ungwana kweli? Kwa hiyo wewe unataka nifanywe nini mimi sasa na lile baba lako?
Hivi wewe huoni kwamba ameshaingia kwenye 18 zako? Anataka kuonana na wewe, ila usimuogope kwa sababu ushamshika sehemu mbaya. Si unajua tena mwanaume akishikwa shikwa na kuminywa minywa makembe jinsi anavyotulia, basi wewe ushamshika. Akifanya sioko tu unabinya.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Hii sio sehemu nzuri ya kuongea mimi na wewe. Nitakupigia, nitakupa maelekezo wapi tukutane, ni muhimu sana.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ah, huyu nusi mkosi kabisa huyu. Mbona siku imeanza vibaya hii? Ah, sasa nitapita wapi? Huku hakuna njia, huku hakuna njia. Akipita hapa tu kanichwela.
Bilali, najaribu kufikiria sana, lakini sijapata jibu sahihi juu ya hili, kwa sababu ninavyomjua huyu mzee hajawahi kushindwa na kitu chochote kamwe. Wengi sana amewapa maisha, ila tu kwa kufuata masharti yake vizuri. Je, una uhakika hujakosea chochote?
100% nipo makini mno, na nilitegemea mchana wa leo jambo litaenda kama tulivyopanga.
Lakini hamna kitu.
Basi mimi nafikiria kitu kimoja, tuiache leo ipite. Kama haitokuwa na matokeo chanya, basi itabidi turudi tena kwa mara nyingine.
Sawa, haina shida. Mimi naomba nikuache, maana muda umezidi kwenda.
Oh, hamna shida, kuna tatizo kabisa. Kuwa huru na muamini, na wewe muamini pia.
Sawa.
Bila kipimo huwezi kumuuzia, wakati anapima na mumewe kaingia. Muuza shanga muuza shanga mama, muuza shanga, oh, muuza shanga